Huwezi ukaishinda tamaa ya zinaa au ukatoka kwenye uzinzi kwa maombi peke yake na mifungo tu, itakuwa ngumu sana. Yaani kufunga sana, kuomba sana, I know haiwezi kakuacha hivyo hivyo. Kuna kakipande kadogo, lakini kuja kutoka kwenye hilo eneo inakuwa ni ngumu sana. Ni kwa nini nasema hivyo? Moja ya kitu ambacho unakuta hata mimi nilikuwa natamani sana kutoka kwenye tabia nyingi nazokuwa nazifanya katika makanisa ambayo nilikuwa natembea, ambamo nilikuwa nasali, nilikuwa nafunga, sio kwamba nilikuwa sifungi, nafunga kabisa kwa dhamira ile ya ndani kabisa, natamani kwamba ningeacha mimi, niache uzinzi, niache. Siku mbili ni nyingi, bado najikuta akili yangu kama ni wanaume inakuwa na spidi ile ile. Kama ni yani kijana alikuwa ananipeleka spidi, basi ni mara sita yake ile ile, sio kwamba inakuwa inapungua. Ni kwa nini? Ni kwa sababu maombi niliyokuwa naomba, mifungo niliyokuwa nafunga, bado ilikuwa imeambatana na tabia nyingi mbovu. Maombi ambayo utakuwa unayaomba huku ukitafuta kutoka kwenye ile tabia mbovu ni very simple sana kutoka. Yaani mazingira yale yote ambayo yanaweza kukufanya leo hii ukakosea, ukawa unaepukana nayo, ni very simple sana kutoka. Binafsi ni kitu ambacho kimenisaidia sana. Mimi kuomba kwangu, kufunga kwangu, sio kufunga ambako naomba, nikitoka kuomba nimefunga kwamba Mungu naomba unisaidie. Nashindwa kwenye hili, nashindwa kwa huyu kijana, nashindwa Mungu, mbona mi tamaa inanisumbua Mungu, mbona niko hivi, nashindwa. Alafu baadaye tena nanikuta niko Asmani, umekula sijui nini, mazingira yote ambayo unaweza kasababisha mimi kukosea yote nisha cancel, yote nisha cancel. Kwa kipande ndo nakuwa kidogo mimi mwenyewe naona ufahamu wangu umebadilika. Nimevuka kwenye lile eneo ambalo nilikuwa nashika. Maombi yoyote ambayo hayatakupa wajibu wowote, yaani ni maombi unaokuwa unayaomba, ukishaomba unasema kwamba mimi hata nikienda, kwani kwenye geto la mwanaume kuna shida gani? Kwani kuna shida gani? Mi naenda tu geto la mwanaume naenda. Mungu mwenyewe anajua mimi sioni, yani naenda. Moja ya kitu mimi ambacho kimenisaidia sana, mazingira yote yote ambayo kabisa alikuwa anasababisha mimi yote yote nisha cancel, nishafuta, yani yote nimeyafuta. Iwe ni kuchati na vijana, nilikuwa yani vyote hivyo mimi nishaachana nayo na imekuwa rahisi mimi kuvuka. Iwe sijui ni marafiki wa kiume jinsia tofauti, yani ndo kabisa hadi akili yenyewe ilishajua kwamba mi Esther sio, haitaki niishi maisha staili hii. Haitaki yani nimejisikia tu leo kwamba nianza kuongea Asmani, umekula? Hapana, hapana, mimi nawasiliana na mtu wa jinsia tofauti kwa sababu ya msingi, sio kwa sababu tu nimejikuta nimeamka, nimelala, nimeamka tu, no. Yani nawasiliana naye kwa sababu ya msingi. Hivyo mi binafsi imekuwa rahisi sana kutoka hapa, ila mtu wa Mungu, kama ni kuomba ninaomba, kama ni mifungo inafungwa, inafungwa, lakini katika kuomba kwangu, kufunga kwangu inakuwa ni nyepesi sana, kwa sababu mimi nasema tu Mungu nisaidie. Maombi niyaombayo haya yanipe nguvu, yanipe ufahamu wa kushinda pale kabisa. Najua kabisa kwamba pale pale haitakiwi nipite, pale haitakiwi nipite, pale haitakiwi nipite. Hiyo ndo kazi ya maombi, sio maombi ambayo unaomba unasema yatajuaga yenyewe huko huko. Ukitoka hapo kama ni kuchati na kijana ambao unaona kabisa unashindwa, vijana ambao unashindwa, spidi inakuwa ni ile, itakuwa ni ngumu sana kutoa. Mazingira yale yote ambayo yanakufanya ukosee, unaepukana nayo. Kwa mimi imekuwa rahisi. Naamini hata kwako pia itakuwa rahisi. Naamini hata kwako pia itakuwa rahisi. Mimi najua upo ambao utasema we dada, mbona unapinga maombi? Unajua maombi. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, kama ni kuomba Kabisa, yani unaomba kabisa hadi ufahamu naona kabisa kwa hapa hapa nimekuwa mwepesi. Tunaomba. Kuomba ninaomba. Lakini sio maombi ambayo mimi naomba, nikishaomba baadaye unanikuta na vijana. Unanikuta tena kwenye yale yale mazingira ambayo alikuwa ananifanya nikosee. Hapana. Hapo utakuwa unajifanya tu ni sana kujilisha upepo na kujichosha. Mazingira yale yote ambayo yanaweza kufanya ukosee, yale yote ntakiwa uachane nayo. Si unaomba, unafunga, utakuwa ni kujitesa mtu wa Mungu. Utakuwa unajitesa binti, kijana, unatumia nguvu yako kubwa, lakini bado yale yale mazingira ambayo nakufanya ukosee, bado unayashikilia. Swala ni moja, yale mazingira yote ambayo alikuwa nakufanya ukosee, inatakiwa kuepukana nayo, kuachana nayo. Yaani kuna kagharama fulani ambako inatakiwa ukalipe. Ni kagharama fulani ambako unatakiwa ukalipe. Kama ulikuwa na rafiki, kama ulikuwa na marafiki, wale wote natakiwa uwakansel. Kuvuka hapo ulipo. Wale ambao unaona kabisa ni ilikuwa ni story, kama ni story, nyinyi mnajadili story za umalaya tu. Hao wote natakiwa wakanseli hapo ili utoke hapo. Lakini ukisema eti kwamba mimi naomba, nafunga, lakini bado tena tunakukuta pale pale. Mazingira yale yale ambayo alikuwa anakufanya ukosee, itakuwa ni ngumu sana kutoka hapo. Mimi ni mtu ambaye kwa kipande kidogo, hata ufahamu naona umebadilika, maisha yangu yamebadilika kwa kipande hiki nilicho nacho, lakini sijaweza hapa kwa sababu nilikuwa naomba, alafu kesho tena nilikuta unanikuta tena simu nimejaza nyimbo za mapenzi, hunikuti huko. Wewe unajaza nyimbo za mapenzi kwenye simu, yaani zina mchango gani? Zina mchango gani? Yaani kwamba kwa zote zinazokuwa zinaimba, waimbaji wote wanaoimba umuelewa hata huyu mmoja, ili unaelewa tu nyimbo tu za mapenzi basi inakuwa ni ngumu kutoka. Simu ya smart yoyote ambayo haina matumizi yoyote, hayo ni machinjio yangu mimi. Almadam leo hii namiliki simu ya smart, sifanyi chochote, nasubiri tu kuingia TikTok kuanza kupandisha juu, niangalie wakina nani wamfanya fanya fanya fanya, maana unakutana na vidudu vidudu vidudu, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tu mtu wa Mungu ni kusi jambo moja kwamba mi binafsi namiliki simu ya smart, sio kwamba namiliki kwa sababu tu ni wengine wanamiliki na mimi nasema nimiliki. Namiliki kwa kipande kidogo hiki, nahangaika kwamba na mimi ningefanya chochote. Mbona Pastor Albert anafanya? Mbona Shujaa Mpambanaji Sifa Bonaventure Bunyure mbona amefanya? Mbona amepambana dada? Mbona simu yake ameitumia vizuri? Amepambana. Ni kitu ambacho nasema tu Mungu ninaomba nisaidie. Ila maombi yangu na mifungo yangu anihamasishi mimi kwenda kutafuta picha za ex kwenye simu. Kwamba simu nilionayo naenda kuangalia picha za ex za uchi uchi, uvuki mtu wa Mungu. Pamoja na maombi yako utakuwa kunaomba, utakuwa unajichosha tu. Kama utakuwa unaomba, unafunga, lakini bado mazingira yale ya kukosea unapatikana, itakuwa ni changamoto sana. Hivyo tu nikwambie binti, kijana yoyote, mifungo yoyote, maombi yoyote ambayo utapambana nayo yasiyo na wajibu nyuma yake, aisee utasema wameniroga. Swala ni moja tu, unapoomba, unapofunga, epukana na mazingira yote ambayo anaweza kukufanya ukakosea, na ili uweze kwenye kile ambacho ulikuwa unakishinda. Amen,